Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa kitabu cha hadithi cha Matnul Arbaina Nawawiya, ikiwa leo tupo katika hadithi ya 41. Kitabu kimeambiwa ni Arbaina Nawawiya lakini kwenye kheri hakuna ziada mbaya. Kwa hiyo ni 41, na insha Allah leo tutasoma hadithi mbili, ya 41 na ya 42, ili iwe ni mwisho wa kitabu chetu hiki biidhnillah. Hadithi ya 41, an Abi Muhammadin Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih, hawi muumini kamili mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuatana na niliyokuja nayo. La yu'minu ahadukum, hawi muumini kamili, hawi muumini wa kweli mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuatana na niliyokuja nayo. Hadithun hasanun sahihun rawainahu fi kitabi lhujjati biisnadin sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza akajiita mu'min, lakini anapenda mambo ya ovyo ovyo, shahawati, ladhati na nini, ndo basi, lakini hana mapenzi kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, hana mapenzi kwenye swala, hana mapenzi kwenye kufunga, hana mapenzi kwenye adhkari, hana mapenzi ya jambo lolote katika mambo ya kheri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaelekeza, ameyaagiza yeye mwenyewe, na yale ambayo ametamka wazi wazi kwamba haya ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu imani yake itakuwa basi ni pungufu. Kwa hiyo tujiangalie wenyewe, mapenzi yetu yanaendana na yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtu anakesha kabisa kwenye banda la mpira, lakini ukimweka kwenye sehemu labda mko kwenye shughuli gani huko, mkaongeza kidogo, au Ijumaani hotuba ikawa ndefu kidogo, bana, Mwenyezi Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Alhadithu thani wal arbauna an Anas radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, ya ibna Adam, ewe mwana Adam. Mwenyezi Mungu anamhutubu mwana Adamu akisema, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, hakika ya wewe muda wa kuniomba na kunitaraji nitakusamehe juu ya yaliyokuwa katika madhambi yako, wala sijali. Ya bina Adam, ewe mwana Adam, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau zafikia dhambi zako, kama dhambi zako zawa zimefikia ujao wa mbingu, sawa Anana samaa, maana yake ikawa zimefika juu ya mbingu kabisa, kuanzia chini mpaka juu, sawa kwenye mawingu zikafika juu kabisa ya mbingu huko, sawa. Alafu thumma astaghfartani, kisha ukanitaka msamaha, ghafartu lak, na kusamehe hata dhambi zako zikafikia hivyo, kisha ukinitaka msamaha na kusamehe. Ya ibna Adam, ewe mwana Adam, innaka lau ataitani biqurabil ardhi khataya, hakika wewe kama utanijia na ujao na viriba, qurabil ardhi, viriba vya ardhi, kwamba labda ni ujao wa ardhi, kama ni chombo, maana kirba ni chombo cha kuwekea labda maji, waweza kuliita kama vile pipa na mambo mengine. Sasa ikawa mapipa hayo yamejaa ardhi nzima, sio mapipa mawili, sio pipa moja, ni kurabil ardhi, ni vyombo vyote vinavyoweza kutiliwa maji vya ardhi, ikawa vimejaa khataya, madhambi. Maanake kama vile kumwambia mtu ukiniletea madhambi pipa 10, ukiniletea madhambi pipa 20. Sasa Mwenyezi Mungu hasemi 10 wala 20, anasema ardhi nzima, madebe kwa madebe ya madhambi.
Sawa eh? Thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushiriku bi shay'an, ushirikishi pamoja nami kitu chochote, la ataituka bikurabiha maghfira, basi nami ningekujia na viriba vya ardhi vya msamaha. Maanake kama utakuja na mapipa 1000 ya madhambi, lakini ndani ya madhambi hayo hakuna shirki, ni madhambi umesema uongo, waliyadhu billah, ni madhambi sijui umefanyaje kidogo hivi, ni madhambi sijui umemdhereu mtu yale madhambi yale ambayo ni madhambi tunaita ni ya kawaida, ni madogo madogo, japokuwa hakuna dogo, ukilidhereu ile ndakuadhibu sana. Lakini kuna yale ambayo yameorodheshwa kabisa katika madhambi makubwa yakianza shirki. Sasa hii shirki ikawa hukuifanya, umefanya mengine, si ndio eh? Na haya hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani aliposema, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi illa al-lamama, alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamama, wale watu ambao wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa na machafu, isipokuwa dhambi ndogo hawasalimiki nazo, hao ndio watakaosamehewa, kwa maana watasamehewa zile dhambi zao ndogo. Maadamu wamejiepusha dhambi kubwa, basi hizi dhambi ndogo wakizitubia wanasamehewa. Lakini dhambi kubwa kama shirki ukiifanya, basi wewe maana yake umejitolea sabilillahi wewe, ndio umejitolea kwamba mimi lolote niko tayari nalo. Kwa hiyo anasema ukakutana na mimi na viriba vya dunia nzima vya madhambi, lakini ikawa katika madhambi hayo hakuna shirki, la ataituka bikurabiha maghfira, takujia mimi na viriba kama hivyo na ujao kama huo na mapipa idadi kama hiyo ya msamaha. Manake basi nitakusamehe, kwa sababu kama madhambi ni mapipa 10, nachukua pipa moja la msamaha, nimesamehe pipa moja. Kwa hiyo nikichukua pipa jingine, kwa hiyo maanake yakiisha mapipa yangu 10 ya msamaha na mapipa yako 10 ya madhambi yameisha. Hii ni dalili ya kwamba atakusamehe madhambi yote hata yakawa mengi vipi, kwa sharti ya kwamba isiwe dhambi hiyo ni dhambi ya shirki. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Basi kufikia hapa tumefika mwisho wa kitabu chetu hiki cha Matnul Arbaina Nawawiya. Kubwa zaidi tunamuomba Mwenyezi Mungu haya yote tuliyoyasema, tuliyoyasoma ayaingize katika vifua vyetu na atupe taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi. Lakini kama ulivyo utaratibu wetu katika vitabu tunavyosoma vile vya kwenye audio za WhatsApp na hata hivi, maadamu tumepata taufiki ya kukifikisha mwisho, basi ni kumwombea mtunzi wa kitabu hiki, Mwenyezi Mungu amfanyie lile ambalo ndo analolihitaji. Ikiwa kuna mazito kaburini, basi amuondoshee mazito hayo. Ikiwa kule kaburini ni kuzuri, basi ampandishe daraja. Lakini sisi tunasoma Ikhlas 3 kwa ajili hiyo, na Mwenyezi Mungu pia atujalie nasi katika siri za bwana mkubwa huyu, baraka zake na fahati zake, na tusamee makosa yetu. Ala hadhihi niyati al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma balligh wa awsil thawaba ma qara'nahu ila hasana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ila man qasadna li ajlihi khassa abdika almarhum muallif hadha alkitab. Allahumma anfa'na biulumihi wa sirarihi wa nafahatihi fi ad-din wa dunya wal akhirah. Allahumma fa'al bina wa bihi ajla wa ajla fi ad-din wa dunya wal akhirati man talahu ahl, wa la taf'al bina wa bihi ya maulana ma lahu ahl. Allahumma ij'al fidalahu minan nar. Allahumma ij'al fakaka lahu minan nar, waghfir lahu warhamhu wajma'na wa iyyahu fi dari karamatika musaka rahmatika ma ibadika salihin wa hizbika almuflihin. Allahumma fa'al bina wa bihi ajilan wa ajilan fi ad-din wa dunya wal akhirati ma anta lahu ahl, wa la taf'al bina wa bihi ya maulana ma nahnu lahu ahl. Innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.